Karibu tena mtazamaji, bado una safari na makala maalum ya miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa. Baada ya toleo lililopita kutazama yaliyozungumzwa na baadhi ya viongozi waandamizi wastaafu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, katika toleo la leo utapata kusikia kutoka kwa baadhi ya waliowahi kuliongoza Jeshi la Kujenga Taifa kama wakuu wa Jeshi la Kujenga Taifa kwa nyakati tofauti. Kama ilivyo ada, ni mimi msimulizi wako Sajin Jamila Mutabazi. Kwa niaba ya Kurugenzi ya Habari na Uhusiano Makao Makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa, ninakualika uwe na makala haya hadi tamati. Kwa kuanza, wanaotufungulia kurasa ni Meja Jenerali Martin Madata mstaafu, aliyeliongoza Jeshi la Kujenga Taifa kuanzia mwaka 2007 hadi mwaka 2008, na Meja Jenerali Samuel Kitundu mstaafu, ambaye aliliongoza jeshi hilo kwa miaka 4 kutoka mwaka 2008 hadi mwaka 2012. Kwa pamoja, wakuu hawa wa Jeshi la Kujenga Taifa wastaafu wanaanza kwa kudadavua changamoto zilizotokea kwa Jeshi la Kujenga Taifa kutokana na kusitishwa kwa mafunzo ya mujibu wa sheria.
Athari zilipatikana katika uzalishaji mali. Nguvu kazi ya uzalishaji mali katika JKT ni vijana. Vijana walipoacha kuja JKT, nguvu kazi haikuwepo. Nguvu kazi haikuwepo. Na kwa hiyo shughuli za uzalishaji mali zilizorota. Zilizorota sana kwa kweli.
Wale vijana ambao walitakiwa waje kwa ajili ya mujibu wa sheria kutokupata ile nafasi ya kuja kupata mafunzo ya malezi ya vijana ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa kulileta athari kubwa kwa taifa, kwa maana tulianza kushuhudia miongoni mwao momonyoko wa maadili, lakini laiti angekuwa amepitia Jeshi la Kujenga Taifa, hayo yasingeweza kutokea.
Na hapa wanaeleza wanavyolitazama Jeshi la Kujenga Taifa linavyoenda kuadhimisha miaka 60 tangu kuasisiwa kwake.
Sasa hivi mambo yanakwenda vizuri tena. Yalikuwa yanakwenda vizuri mwanzoni kabla ya kusitishwa. Jeshi la Kujenga Taifa lilipositishwa, nasema kusitishwa maana yake kwa sababu nguvu kazi ilipoondolewa, walinzi walipoondolewa, wanafunzi walipoondolewa, maana yake Jeshi la Kujenga Taifa liliacha kufanya majukumu yake. Na hili ni tatizo kwa taifa. Ni tatizo kwa taifa. Lakini kwa sasa mambo yanakwenda vizuri kwa sababu vijana wa kujitolea wapo, vijana wa mujibu wa sheria wapo, na mambo yanaendelea vizuri.
Jeshi la Kujenga Taifa umuhimu wake umezidi kuwa mkubwa zaidi hata kuliko huko ambako tulikuwa tumeanza. Tumepanuka. Tanzania tumeongezeka ki idadi ya watu, population imekuwa kubwa sana, na mahitajio ya kuweza kuwarekebisha vijana lazima pawepo na chombo ambacho kitaangalia hayo kwa faida ya sasa na kwa faida ya hapo baadaye. Bila kuwa na chombo hicho, hakika mimi naamini kwamba kule mbele safari itakuwa ni jambo gumu sana. Kwa hiyo JKT ina muhimu mkubwa sana sasa hivi.
Nawashukuruni kwa kuja.
Sasa kijiti hiki kinamfikia Meja Jenerali Raphael Muhuga mstaafu, aliyepokea kijiti cha kuliongoza Jeshi la Kujenga Taifa kutoka kwa Meja Jenerali Samuel Kitundu mstaafu, ambapo yeye alianza kuhudumu kwenye wadhifa huo mwaka 2012 hadi mwaka 2016. Ndani ya mwaka mmoja wa uongozi wake, mafunzo ya mujibu wa sheria yakarudishwa. Na hapa Meja Jenerali Muhuga mstaafu anatoa uzoefu kwa namna mambo yalivyokwenda wakati wa urejeshwaji wa mafunzo hayo.
Kupitia bunge la mwaka 2012-13 maamuzi yalitolewa ya kurudisha vijana wa mujibu wa sheria. Nilipewa jukumu hilo na tulikaa tukajipanga. Kwanza kabisa tuliunda kamati 6 ambazo zilitembelea mashule mbalimbali nchini kutoa elimu ya umuhimu wa Jeshi la Kujenga Taifa ili vijana watakapomaliza elimu ya kidato cha 6 waweze kuwa tayari kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa kwa hiari, sio kwa kulazimishwa.
Kwa upande mwingine, mwaka 2013 Jeshi la Kujenga Taifa liliadhimisha miaka 50 chini ya uongozi wake Meja Jenerali Muhuga mstaafu. Anaeleza anavyoliona Jeshi la Kujenga Taifa la sasa ukilinganisha na lile la miaka 50 akiwa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa.
Wakati tunasherehekea miaka 50, tunashukuru kwamba hata Mheshimiwa Rais wakati ule Jakaya Mrisho Kikwete alitembelea makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa. Kama nakumbuka vizuri, ilikuwa tarehe 26 Februari 2013, ikiwa ni maandalizi. Alitembelea pale akafanya na mkutano na maafisa na askari, lakini pia tuliandaa gwaride lililofanyika uwanja wa Taifa kuadhimisha miaka 50 ya Jeshi la Kujenga Taifa. Changamoto zilizokuwepo wakati ule, mojawapo nakumbuka Mheshimiwa Rais alikuwa ameniagiza, ilikuwa je, lini Jeshi la Kujenga Taifa litaweza kujitegemea kwa chakula lenyewe? Nilifanyia kazi wakati ule, nikarudisha majibu. Baadhi ya majibu niliyorudisha nimeona yamefanyiwa kazi, mojawapo ikiwa ni kuliwezesha Jeshi la Kujenga Taifa, hasa vikosi vile vyenye mashamba makubwa ya kilimo kama ilivyo Chita 837 Chita.
Kutoka kwa Meja Jenerali Raphael Muhuga mstaafu, ni wasaa wa kusikia kutoka kwa Meja Jenerali Michael Isamuhyo mstaafu, ambaye aliliongoza Jeshi la Kujenga Taifa kuanzia mwaka 2016 hadi mwaka 2018. Na hapa anayataja mambo anayojivunia kwenye eneo la uzalishaji mali yaliyoanzishwa chini ya uongozi wake.
Kitu ambacho nakumbuka katika kipindi changu, si kwamba najivunia, nakumbuka ambacho JKT imefanya kipindi hicho ni kuanzisha baadhi ya viwanda na kuendeleza ambavyo vilikuwepo. Kwa mfano, huko nyuma kulikuwa na kiwanda cha ushonaji ambacho kilikuwa na cha ubia, lakini kilikufa baada ya mbia kuonekana kwamba alikuwa na masuala ambayo hayaeleweki, akaondoka na ule ubia ukawa umekufa. Kwa hiyo nilichokifanya kipindi hicho cha miaka hiyo ambayo nimetaja 2016 18 ni kuanzisha kukifufua upya kile kiwanda. Kwa hiyo tunasema kwamba katika kipindi hicho ambacho mimi nilikuwa mkuu wa JKT tulianzisha hicho kiwanda cha ushonaji. Lakini pia baada ya serikali ya awamu ya tano kusisitiza masuala ya viwanda, tuliona kwamba kuna umuhimu kwa sisi kama wanajeshi kuwa na kiwanda chetu cha maji. Kwa hiyo tukawa tumeanzisha kiwanda cha maji katika eneo hilo, na ni kiwanda ambacho tuliona kwamba kwa kweli kingesaidia katika masuala mbalimbali, na hasa sisi wanajeshi, si kwamba hatupendi vitu kutoka kwenye viwanda vingine, lakini ni vizuri na kuwa na kiwanda ambacho kinamilikiwa na chombo kama JKT au hata JW kwa maana hiyo. Kwa hiyo tukawa tumeanzisha hicho kiwanda, na nadhani ni kati ya vitu ambavyo wakati Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano anazindua, alizindua pia hicho kiwanda cha maji.
Hayo ni ya Meja Jenerali Michael Isamuhyo mstaafu, lakini wapo wengi wenye mengi ya kusimulia kulihusu Jeshi la Kujenga Taifa. Na sasa ni zamu ya Meja Jenerali Martin Busungu mstaafu, aliyekuwa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa kuanzia mwaka 2018 hadi mwaka 2019. Kubwa zaidi kwake ni namna anavyoliona Jeshi la Kujenga Taifa kipindi hiki linapoadhimisha miaka 60.
Kila zama na kitabu chake. Mabadiliko mengi yametokea, kizana, kisera, kiuongozi, lakini mwisho wa siku unakuta kwamba misingi ya JKT inabaki pale pale, dhima, dira na tunu za JKT zinabaki pale pale. Kwa hiyo ninavyoona kwa sasa hivi kuna maendeleo mengine zaidi yameshafanyika tofauti na nilivyokuwa. Kwa mfano nimeona kuna uendelezaji wa kilimo cha mkakati cha umwagiliaji Chita endelea vizuri. Nimeona kuna ufunguaji wa nani wa viwanda umefanyika. Alafu miundombinu mbalimbali, ujenzi wa upanuzi wa makambi kwa ajili ya kuaccommodate vijana zaidi umefanyika.
Kutoka kwa Meja Jenerali Busungu mstaafu anayefunga ukurasa huu wa wakuu wa Jeshi la Kujenga Taifa wastaafu, na sasa ni zamu ya Meja Jenerali Charles Mbuge aliyeliongoza kuanzia mwaka 2019 hadi mwaka 2021. Chini ya uongozi wake, Meja Jenerali Mbuge aliendelea kutekeleza miradi ya kimkakati, na hapa anafafanua tija iliyopatikana kupitia miradi hiyo na namna Jeshi la Kujenga Taifa lilivyoigusa jamii chini ya uongozi wake.
Katika kipindi changu cha uongozi, jamii imejivunia mengi sana. Ukienda masuala ya matibabu hospitalini, katika kipindi changu nimeweza kusimamia na kubuni majengo ya hospitali kubwa ndani ya makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa, na wote wanatambua kwamba wananchi wanaozunguka kambi zetu za majeshi au JKT basi huwa wanapata huduma za matibabu. Kwa hilo ni moja naweza kujivunia, nimejenga hospitali ndani ya kambi ya JKT. Pia naweza kujivunia pia katika uongozi wangu nikiwa kama mkuu wa JKT kwa kipindi cha mwaka mmoja na miezi 7 tumeweza maafisa na askari na vijana waliopo ndani ya JKT na watumishi wa umma kujenga hospitali kubwa hapa mjini Dodoma ya Uhuru, na hatimaye hospitali hiyo inatibu makabila yote, dini zote na Watanzania wote, na hasa sehemu ilipokaa ni nzuri, imekaa kando kando mwa barabara ya kutoka Dodoma kwenda Dar es Salaam au Dodoma au Dar es Salaam kwenda Dodoma, ambapo hata kama ajali itatokea yote, basi majeruhi wote wataenda kutibiwa pale. Kwa hiyo najivunia nalo swala hilo kwa upande wa matibabu. Kingine ni upande wa huduma za kiroho. Nimeweza kusimamia ujenzi wa kanisa kubwa karibu na Chamwino Ikulu. Kanisa hilo linatoa huduma kwa upande wenzetu wa Kristu RC. Pia nimeweza kujenga kusimamia ujenzi wa msikiti mkubwa wa kifahari ambao uko karibu na ikulu yetu ya Chamwino, unatoa napo huduma, ni huduma za kijamii hizo. Kwa hiyo katika ukuu wangu wa Jeshi la Kujenga Taifa nimeweza kutoa huduma nyingi. Tumeweza JKT imeweza kutoa michango ya ujenzi wa shule mbalimbali Kisarawe, na pengine tumeweza pia kutoa juzuu au vitabu vya dini kama dini yetu ya Kiislamu tumeweza kutoa ili jamii iweze kutambua kwamba Jeshi la Kujenga Taifa lina huduma mbalimbali.
Baada ya kuwasikia waliowahi kuliongoza Jeshi la Kujenga Taifa kwa nyakati tofauti, makala haya sasa yanakukutanisha na baadhi ya waliowahi kushika nyadhifa mbalimbali ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa ambao nao wanao ushuhuda wa kutosha kulihusu Jeshi la Kujenga Taifa. Anayetufungulia ukurasa kwenye eneo hili ni Kanali Lameck Meena mstaafu, ambaye ni miongoni mwa vijana wasomi waliojiunga na Jeshi la Kujenga Taifa mwaka 1968 chini ya kundi la vijana wasomi. Ikiwa Jeshi la Kujenga Taifa linaenda kutimiza miaka 60 tangu kuasisiwa kwake, anakumbukia enzi hizo ilivyokuwa kwenye mchakato wao wa kujiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kama vijana wasomi.
Nilikuwa chuoni Arusha, Chuo cha kilimo, nilikuwa vice president wa school student council. Tukapata taarifa asubuhi kwamba kuna mgomo, kuna maandamano saa 10 jioni, tuende kwa mkuu wa mkoa kupeleka petition ya kupinga chombo kinaitwa National Service. Nikawa mwakilishi wa wanafunzi, nikaenda kwa utawala, nikaomba magari, nikapewa mabasi mawili kupeleka wanafunzi wa veterinary kwenda kwa mkuu wa mkoa wakati ule mzee Mwakang'ata, kwenda kumpelekea malalamiko yetu kwamba hii sheria iliyopitishwa National Service hatuitaki. Bahati nzuri kuna mwalimu Mwingereza alisikia taarifa za huu mgomo Dar es Salaam na kilichotokea kwamba wanafunzi wa Dar es Salaam wamefukuzwa na kurudishwa makwao. Kwa hiyo akajua mgomo wetu tukienda kwa mkuu wa mkoa matokeo yatakuwa hayo ya Dar es Salaam. Akaniita, akaniambia, bwana, nimesikia kitu hiki kwenye BBC, nenda kawaambia wanafunzi wenzako wote wa veterinary sitaki muende kwenye maandamano. Nikamwambia mwalimu, akasema nimesema sitaki muende kwenye maandamano, basi nenda kawaambia wateremke. Nikaenda nikamwambia wenzangu, nikatii, tukateremka tukarudi mabwenini. Saa 12 jioni TBC wakatangaza sasa matokeo ya mgomo, wanafunzi wa chuo kikuu Dar es Salaam wanapinga National Service Act, Technical College wameungana nao na watu wa A level wamefukuzwa na kadhalika na kadhalika. Tukajua kumbe kulikuwa na moto kweli. Tukajirudi kesho yake asubuhi tukasikilizia, hakuna lilotokea. Ilikuwa tuungane Tengeru, Olmotonyi, ilikuwa vyuo vya kati wakati huo, Ilboru Secondary School hatukwenda, na watu wa Moshi walikuwa na Olmoshi Secondary School nao hawakwenda kwenye maandamano. Kwa hiyo kaskazini maandamano mgomo wakaishia pale. Tumekwenda mafunzo, tumeendelea, tumemaliza, tumefaulu, tumepangiwa kazi. Sasa ikawa ni kuitii sheria ya mujibu wa sheria wa vijana waliomaliza shule na ni lazima muende National Service. Kwa hiyo nikapangiwa kwenda Mafinga mwaka 68. Kituo changu cha kazi ilikuwa Tanga, lakini nikapangiwa kwenda Tanga, kwenda Mafinga. Na siku ile tarehe 24 Juni nafikiri nilikuwa Mafinga kambini. Tumekutana na wenzangu wengi tulioachana O level, tulioachana college wapi, kwa kama furaha fulani. Kilichoshangaza ni viongozi tuliowakuta mle jeshini. Walituona kama sisi ni watu halifu sana, kwa sababu wanajua ni kundi fulani hili ndio lilipinga ile sheria. Kwa hiyo wakawa na wanatuhendo kama kutukomoa. Lakini kwenye mahema kule usiku tukajipa matumaini, jamani, hawa lazima tuwashinde tu. Tukashindana na viongozi tukawashinda. Akaja mwalimu rais wetu akafanya mkutano na sisi, akatupa fursa tukajieleza. Nakumbuka binafsi nilisimama nikamweleza mwalimu kwamba chombo hiki Jeshi la Kujenga Taifa ni nzuri sana, madhumuni na maoni yake ni mazuri sana, lakini hawa watekelezaji uliokaa nao huko sio watu wazuri. Oh, ilizuka zogo pale, maafande sasa wanataka kunishambulia. Mwalimu akasema nyamaza, nyamaza, msikilizeni. Wakanisikiliza, nikamaliza kutoa hoja yangu. Mwalimu akaona mantiki yangu, akasema hii dawa yake ni ndogo sana, dawa yake ni ndogo. Ninyi vijana mnaoamini kama ni wasomi wa nchi hii, mjiunge na hii taasisi, muondoe hizi kasoro mnazoziona. Nikaangukia upande huu. Lakini kilichonivuta kwenda huko zaidi kwa kweli sio mshahara, ni nilivyoiona taasisi hiyo inaitwa Jeshi la Kujenga Taifa. Ni chombo kilichotuunganisha na vijana wengi sana. Mimi binafsi Ni muda mrefu kama mnavyosema, miaka 60 imepita, lakini nakumbuka wenzangu wote tulikuwa tunalala kwenye mahema pamoja, walio hai tukikutana tunakumbatiana kwa furaha na bashasha kubwa, kwamba ilitufanya tukawa kitu kimoja.
Na je, kwa zama zao ni upi ulikuwa mchango wa Jeshi la Kujenga Taifa kuwatengeneza vijana wasomi kuwa wazalendo kwa nchi na kulitumikia taifa lao?
National Service, lengo lile la kumold vijana, la kuwajenga vijana, walifaulu. Tulipopata hiccup mwaka wa 94, vijana hawakwenda National Service kwa sababu yeyote, serikali ilijua. Wale waliokosa kwenda National Service, ukikutana nao kwenye kundi la waliopita National Service utawajua. Utawajua kwa sababu hawa wanazungumza mambo ya jeshi, huyu hawezi kuparticipate kwenye lugha yao. Naona? Na hata vitendo vyake vinaashiria kwamba huyu ni chui kwenye kundi la kondoo, hawako na wenzake. Nimeiona hiyo, nimeiona kabisa. Na baadaye imerudi kwenye nomo, wameanza kuchukuliwa vijana wanakwenda tena jeshini.
Lakini analionaje Jeshi la Kujenga Taifa la sasa na lile la wakati ule ambapo alikuwa miongoni mwa vijana wasomi waliojiunga na Jeshi la Kujenga Taifa?
Kwanza niwapongeze sana mliomo ndani ya chombo hicho kufika miaka 60, na tujipongeze sisi tuliowaachia kijiti, sababu kila kitu lazima kianze. Kusema kweli, sasa ninajionea maajabu, ninajionea maajabu ya mambo yanayotendeka ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa sana, mpaka nawaambia wenzangu, tuko wachache tulio hai, tuko tunafanya nini? Kama mambo lugha ya mjini wanasema tuko tunacheza makida. Sasa mnafanya kazi, vijana mnafanya kazi, mnafanya kazi kubwa sana, really doing good. I'm very proud. Nawapongeza sana, nawapongeza sana sana sana, nawatakieni la kila heri, kwa sababu kiangalia tu kwenye media, mashamba mnayolima, mkakati mnayochukua kubadilisha system ya uzalishaji, mafunzo kwa vijana. Nimetembelea kambi moja mbili, kuna vinyozi hivi, barber shops nzuri. Kijana anakwenda anapiga nani pale, anakatwa denge yake safi, anatoka smart. Sisi ilikuwa tunakaa mstari na wembe unamkwangua mwenzia na kukwangua, na natoka kipara. Sasa vitu mnavyofanya ni vizuri mno, mabweni mazuri.
Wengine kwenye kundi hili ni Kanali Menas Mbele mstaafu. Yeye anaupambanua zaidi mchango wa Jeshi la Kujenga Taifa katika kukuza uzalendo na maadili mema kwa vijana wa Kitanzania.
Kijana anasomea Dar es Salaam chekechea, anasoma primary, anasoma sekondari, anaenda chuo kikuu UDOM, nani hapa Mlimani, hajatembea sehemu yoyote. Hilo ni tatizo. Ukisema sasa nampeleka Nachingwea, mnakumbuka kama mlikuwepo enzi ya nyuma huko, mtu akimaliza chuo chochote kile, akiambiwa unaenda kufanya kazi Mtwara, anaona hii ni balaa tayari. Lakini baada ya kupitia Jeshi la Kujenga Taifa, kijana akiambiwa anatoka Songea, karipoti Mtwara, karipoti Kigoma, anachukua kiti begi yake, anaweka begani, anaanza safari. Mkumbuke wakati ule tulikuwa na walimu wakimaliza tu chuo wanapelekwa Jeshi la Kujenga Taifa. Walipotoka huko walikuwa ni moto wa kuotea mbali. Hata sisi, mimi binafsi nilipenda jeshi kwa sababu ya kufundishwa na mwalimu aliyetoka JKT. Na hususan nilipenda JKT Wakati ule unachagua unataka kwenda wapi, polisi, magereza, TPDF au JKT. Mimi binafsi nilivutika kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa kwa sababu walikuwa ni vijana moto moto, wakivaa unaona wako smart, wakienda shamba shamba. Kwa hiyo nilipenda JKT.
Tuhitimishe safari ya makala haya kwa siku ya leo kwa kusikia kutoka kwa Kanali Ngemela Lubinga mstaafu. Yeye anajikita katika kuipambanua nafasi ya Jeshi la Kujenga Taifa katika kumaliza changamoto ya mmomonyoko wa maadili ambayo imekuwa gumzo katika jamii kwa sasa.
Tunasema kabila lina utaratibu wake wa kuandaa watu wake. Dini huwa ina utaratibu wa kuandaa watu wake. Wakatoliki kabla hujakomunika lazima usome katekisimu. Waislamu kabla hujawa sawasawa lazima usome madrasa. Sasa hii ndiyo inayofuta hayo, katekisimu, madrasa, sijui nini, ni Jeshi la Kujenga Taifa. Ndio maana tunaliita kwa lugha ambayo sio rasmi jando la kitaifa, kwamba ni mahala ambapo tunakuja kuwatengeneza vijana wetu kulingana na hitajio. Kwa wale watu wa mitizamo ya kimfumo ya kistratejia wanasema tuna we retool our youngsters, we orientate our youngsters kulingana na hitaji. Sasa unapowaandaa vijana wako, ina maana unawajenga katika maadili mnayotaka, kutofautisha zuri na baya, kuona matakwa ya nchi ni nini. Na watu wanaiona nchi hii, lakini ukija kuangalia imejengwaje, Jeshi la Kujenga Taifa lina sehemu kubwa.
Kwa busara zilizovunwa kuhusu safari ya miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa, itoshe kuwekea koma hapa kwa leo, kuashiria kufika mwisho wa makala haya kwa toleo lake la leo. Simulizi nyingine kutoka makundi mengine ni katika toleo linalofuata katika mfululizo wa makala haya miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa. Nikushukuru sana kwa wakati wako ulioutenga kufuatilia makala haya. Tuungane tena katika toleo lijalo. Mimi ni wako msimulizi Sajini Jamila Mutabazi. Kwaheri kwa sasa.
Tanzania nitakulinda mpaka kufa. Mbele ya Mungu Tanzania nitakulinda